Hello, kweli.
Ameitisha nne, mpe nne.
Nne, unataka nne? Ah, ukitaka nne,
Eh, patie nne.
Kwa mvua nyingi.
ukitaka nne na kupanga nne. Sawa. Unataka ingine? Ya tano. Uko sawa? Ah, tupige.
Pa nguvu na kati ya imani mtafute, kwa sababu si rahisi. Baba yuko, lakini sasa yeye sasa ana familia nyingine.
Oh, walioa. Mnaongea?
Kusema ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi hata siwezi muongelesha.
Hauwezi muongelesha. Ashai kufanya.
Hata kwanza hana habari.
Hana habari.
Hajui, hawezi kusapoti mwenzake, ni yeye na kumwambia mwenzake maneno mabaya, kwani yeye hana mikono, hana macho, hana akili? Kweli tunazo akili, lakini ile tunaishiwa na maarifa kwa sababu huna supporter na huna mtu wa kukunga mkono, na baki ni wewe.
Kweli.
Wakati mwingine unachanganyikiwa, unabidi uache mimi nilale, kwa sababu hata kiendelea kuwaza inatoka hivyo hivyo, kwa sababu utapata wengine anajirusha baharini, wengine wanaenda wapi.
Nitafanya nini?
Lakini wewe sasa, kama mimi mzazi nikiangalia watoto wangu nasema Mungu nipe nguvu, nikajirushe baharini wanangu watafanyaje?
Kweli.
Afadhali mimi nipambane na haya maisha, lakini hao watoto wajue wana mama.
Na mama.
Hata kama atahangaika huko, lakini wajue mamake yuko wapi.
Ndio kweli nako wai.
Mamangu yuenda tayari kwa mama. Kwa sababu ni wengi tunaona kwa huku na hawana mama zao. Wana hapa hata hapa iweza kulala na asubuhi kafika.
Kweli.
Na sasa huwezi jua huku watu wabaya ni wengi, mpaka watoto wa kiume wanafanywa vibaya.
Wanajanajisiwa.
Yeah.
Yeah, so guys, by the way, it's another evening. Niko hapa kitu kama 6:30. I'm still in Mombasa, by the way. And nimeona today is on Friday. Nimefunga wiki yangu poa. Nikiwa na Jack FX over here. We have been trying to solve our problem kutoka asubuhi na I think now we are good. How can you say, Jack?
Mimi naweza sema nitashukuru God sana and thank you to God for giving us this chance to be at peace and make progresses tulikuwa tumeomba tu.
Sure thing. So guys, niliona impacting people's lives, it will really take us somewhere. Si ndio? Kuna watu tunapitia mashida hapa hivi nje na people don't care totally. Sasa pita mtu udhani yako poa na yuko poa. So let's surprise one or two of them hapa Mombasa. Tuangalia so what problems maybe are they going through ama are they undergoing through, si ndio?
Yeah.
Because I can see ladies over here na wako na nini? Habari? Naweza kuongelesha? Sawa. Amekataa. Mambo? Uko poa? Unaitwaje? Aisha. Oh. Habari.
Nzuri.
Nikuongeleshe? Oh, nice. Sasa mimi naitwa Moha.
Aha.
Naona kuna watoto wengi hapa kando yako.
Watoto wengi wapo, wengine si wangu.
Unaweza fungua tu kidogo tuongee hapa tu kwa mdomo. Hello. Sasa mimi nataka kuongea na mama.
Aha.
Mimi sijalelewa na mama. Leo ilikuwa siku yangu.
Aha.
Oh, thank you. Leo ilikuwa siku yangu. Yeah, that's amazing.
Aha.
Leo ilikuwa siku yangu ya kwenda kupea my mom anniversary mahali alizikwa, but nikaona badala niende nimpee, nikuja at least niongee na mama mmoja kwa street, niangalie kama naweza mfanyia kitu.
Mhm. Aha.
Naweza taka leo nikushikie Mombasa Kiswahili ni ngumu, nikufanyie shopping ya leo at least usikie ni kama uko na watu karibu. Unajulikana aje? Unaitwa aje kwa majina?
Mimi kwa majina najulikana Amina.
Amina. Umekaa Mombasa for how long, Amina?
Mimi hata naona ni mzaliwa wa huku Pwani.
Huku pwani. Wewe ni mzaliwa ya pwani. So Kiswahili unaweza koroga mbaya.
Vibaya.
Vibaya. Niko na ndugu yangu hapa.
Yeah, so mi naitwa Jack. So leo tulikuwa nimetembea Mombasa kidogo, venye ndugu yangu amekwambia tulikuwa tunataka kwenda anniversary na tukaona badala tukuje tutafute mtu mmoja mwenye tunaweza msaidia na kidogo yenye tuko nayo. Na tuombe Mungu pia endelee azidi kutubariki ndo kesho tufanye kubwa zaidi yenye tunafanya leo.
Kweli.
Yeah.
Kwa hivyo pia mimi nimeshukuru kwa sababu Mungu ni haya yote si kwa uwezo wenu ama uwezo wangu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Mungu mwenyewe amewapa nguvu na kati ya imani mtafute, kwa sababu si rahisi.
Yeah.
Hata mtu kama ana shughuli kama hiyo ya mamake, pengine ataka kwenda kwa hizo kwa
Kwa anniversary kumkumbuka makumbusho.
si rahisi kusaidia mtu. Yaani kutoa kitu si utajiri, ni moyo.
Yeah.
Sasa mtu utapata hata kama ana pesa, lakini kusaidia mwenzake ni ngumu.
Yeah.
Lakini kama wewe una kile kidogo na umejitolea hicho kidogo gawanye na mwenzako, pia si vibaya. Mwenyezi Mungu ndo amekupa uwezo na akakutia hiyo imani. Kwa hivyo utashukuru. Hata mimi ukinipa kidogo na Mungu atakubariki.
Yeah.
Asante sana. So Madam Aisha, naweza kupeleka kwa wapi nikufanyie shopping ya leo?
Asante sana.
Supermarket ziko kama Naivas, kuna supermarket.
Naivas iko. Twende Naivas.
Ukitaka duka ndogo ndogo pia pale kwa Somali ziko.
Aha. Unataka tuende wapi? Hapa karibu.
Wewe unataka tuende gani? Penye tunaweza kufanyia shopping yako ya leo ama pia itakufikisha kesho?
Kama hapo Naivas si mbali, ni karibu.
Ya leo na kesho. Naivas si mbali. Twende Naivas, Mama Aisha.
Ah.
Sawa.
Twende Naivas. Ama usiogope, like totally.
We Bahati, twende.
Twende tu. Usiogope, twende tu. Yeah, so guys, by the way, I'm in Mombasa and I'm impacting lives of my fellow Kenyans, si ndio? Yeah, so work with me as we are going to do it. Unajua watu wanateseka hapa nje.
We, unajua saa ingine natokanga hivi nikitembea kwa street hadi naambianga go hata si mingi. Kama uko na ile kitanda unalala bro, uko na food umekula leo.
Shukuru.
Hiyo ndio inakufanyanga u appreciate ile kitu kidogo uko na. Hata achana na hizo mingi zenye tunaongelea.
Kweli.
Inafanya unakuwa humble, unajua huku juu kuna God anakusaidia.
Yeah.
Unaweza unajua zile siku unasemanga hata uko na shida lakini uko sawa, umevaa hata nguo ya white, uko sawa, uko vipi? Unaweza angalia mtu mwingine ujiambie yenyewe uko blessed sana.
Ni kweli.
But anyway, kuna mtu juzi aliniambia ukisaidia mtu njia zako hata za maisha, kila kitu, hata wenye hawakutakii mazuri, Mungu anakubariki zaidi na kufungulia njia zingine juu unasaidia watu wake.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Yeah, so guys, I'm in Mombasa. Now, this has been my first episode, by the way, nikiwa outside. Nimekuwa so inside, trying to focus in life na nikijaribu kuangalia vitu zinaenda aje, si ndio? Na a lot more has been going on between me and my brother, by the way. Iliongelelea tu nika brief kidogo, but we are all good. Lazima watu wakorofishane kidogo ndio uangalie kunaenda namna gani, si ndio? Acha tuingie hapa Naivas tuangalie kama tutamshikia hata kama ni shopping ya punch, at least atafeel kama is good na society inamkubali, si ndio? Si wote unaonanga mkipita kwa barabara mnawadharau.
Ajua kwa hii dunia kuna mtu mmoja anamjali.
People are going through something. People are going through something. Na si mimi nimekuja peke yangu, hata wewe ukipatana kwa barabara, mpe hiyo so, pe hiyo so mbili at least. Ajisikie kama binadamu. So thank you guys. Let's go direct hapo hivyo Naivas. Chukue ma 1 2 3. I love you all. Hello, so ukiona hiyo tunaweza kuja hapa kwa sima, tu control sima.
Unapika chapati?
Chapati mimi sitaki, nataka unga sima na nataka ugali
Sima ni ugali, sio? Yeah. Sima unatumia unga gani?
na unga mzuri Taifa ama Dola nayo.
Taifa ama dola?
Taifa madola.
Ah, ama pembe.
Taifa ama Dola.
Pembe haiwezi.
Pembe kwanza, pembe huko deadly.
Haya.
Taifa ndio hii hapa.
Mpatie tu dola yenye anataka.
Nataka dola? Acha tumpange na dola.
Dola.
Mbona sioni?
Niaje?
Hii jogoo.
Hii ni jogoo.
Hakuna dola, nasema taifa.
Taifa ndo hii hapa. Hii ni ya chapati.
Wasima ile pale.
Hii ni sima.
148.
Anguka na hiyo sima.
Hiyo unatumia siku ngapi?
Wewe mimi na watoto wengi, wewe
Watoto wengi. Wanataka kuinua ngapi?
Sasa kama hii itakuchukua siku ngapi?
nataka kama nne hivi.
Ah?
Fanya aje? Ekelea, sawa.
Eh,
Alafu uwekelee.
hizo ni tatu.
Hizo ni tatu. Hizo ni kibuda.
Eh.
Halo, kweli.
Ameitisha nne, mpe nne.
Nne, unataka nne? Ah,
Eh, taka
Eh,
ukitaka nne,
kwa jamvua nyingi.
mpatie nne.
ukitaka nne na kupanga nne.
Eh.
Sawa. Unataka ingine? Ya tano, uko sawa?
Ah ah.
Ah, tupige love.
Eh.
Moha,
Askari.
Askari.
hapo utahitaji troli, itabidi tumechukua.
Ah, twende. So unataka askari?
Mimi nataka sukari.
Ah, leta troli. Acha nikupange na troli.
Hata
Eh.
Hapa ni mimi na wewe. Ni mimi na nani?
Ah. Na wewe na mimi.
Halo. Sasa nikupange na troli mbio mbaya.
Ameendea.
Ameendea?
Eh.
Mm. Ah, mimi ni Moha manze, nataka kuimpact story yako, alafu nataka unipe namba yako, tuko tuna negotiate. Unaniambia yenyewe niko hivi, niko hivi Moha, asina hivi, unaweza nifanya nini? Nimeona uko na watoto kama saba.
Mimi na watoto 6.
Wote wote ni wako?
Eh, na watoto 6.
Baba ako wapi?
Ha, wewe uliza baba, uliza mama, usiulize baba.
Nataka tu uniambie baba kulienda.
Maanake huyo baba basi hata sijui alienda wapi.
Naweza taka uniambie baba kulienda namna gani?
Baba yuko, lakini sasa yeye sasa hii ana familia nyingine.
Aha. Oh, alioa.
Eh.
Mnaongea?
Ah, kusema ule ukweli wa Mwenyezi Mungu mimi hata siwezi muongelesha.
Hauwezi muongelesha. Ashai kufanya.
Hata kwanza hana habari kama ana watoto.
Hana habari. Acha tupige love tukiongea.
Mweke sukari, ameitisha sukari.
Sawa. Ndio hiyo?
Watoto
Ama unakunyonga gani? Acha nirudishe.
Mimi sijui, wewe weka sukari, mimi si bora sukari ya shika chai hii.
Ah, sawa, inashika chai.
Sasa mbona umechukua moja?
kilo 2 unauza?
Eh? 290 na hii?
Hii ni 1 kg.
Ni kilo moja.
Acha tumwekee vitu zingine juu hata hajachukua mchele ama anything.
Eh, unaniget?
Yeah.
Acha pange mambo. Aya, mchele?
Wewe
Unadai mchele?
sasa mimi nakula, wewe angalia kile ambacho unaona ni muhimu.
Sasa ni si mimi, juu mimi sijui, wewe ndio unafaa uniambie.
Sasa wewe ndio unatuambia juu wewe unapanga. Eh.
Ndio ikue samo better juu mimi nikiamua ni mimi kuchukua, mimi nachukua kila kitu kwa supermarket.
Ah? Eh. Eh. Ah, ah, mimi sitaki kila kitu. Mimi muhimu unga wa sima, sukari na sabuni na kama
Mm. Mhm. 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 Tuende kwanza kwa sabuni ndio tuongelee hapo. Hello. Niaje Smart Made?
Yaje mate.
So guys, we are here. We are trying to impact lives. You know how we do it. Sasa tuangalie sabuni. I told you. Tukishaanza to back down. Niaje? Naweza pata sabuni mahali?
Sabuni ziko hiyo side.
Hii side.
Yeah.
Asante mzee.
Kuna ile ilikuwa na nini, sijui kama wamewahi sawa.
Eh, naweza pita hapa kando. Asante. Haya, hapa niko na sabuni. Utachukua white wash.
Unajua hizi pole, lakini hizi zataka mtu atumia maji fresh na sisi tunatumia maji kisima huko Mombasa.
Aha. Aha. Achumvi. Aha.
Sasa tunataka hizi omo omo.
Omo omo.
Eh.
Oh.
Acha tuanguke na omo. Unachukua Pepsi? Hii ni?
Hii ni parcel.
Persil. Nachukua Persil ama unachukua omo wenyewe?
Ah, ah, yoyote tu mimi
Gani nakufanyia hapo ama ni Sunlight?
Yoyote tu.
sitaki Sunlight nibambua mikono.
Baba mikono.
Unataka gani?
Hebu nione mikono yako.
Sana mikono yangu yashambuka shambuka.
Hello.
Unataka sabuni gani nakusaidia?
Ah, nataka sabuni gani? Basi hata sioni.
Unatumia gani kwani?
Ah, chukua tu, unatumia gani?
Hebu wewe jichukulie.
Mimi nataka ile classic
Classic ni gani?
hiyo,
Gani hiyo?
ile pale.
Eh.
Eh,
Ah, sasa mimi naweza taka ile ukweli kimimi, si kubaya.
eh, eh,
Utumie hii, ujaribu, hii ni kampuni yangu, uijaribu.
eh.
Si ni sawa? Inaitwa Persil.
Oh, taridhisha.
Itakuridhisha. Si ni sawa?
Ah, ah,
Eh, asante sana. Mani dogo? Si dogo, iko sawa. Hebu enda ujaribu usikie. Si ni sawa?
ah.
Natumia tissue?
Ah, ah, si tunatumia maji, hatutumii tishu.
Natumia maji. Halo. Hiyo ni swali ilikuwa crucial.
Hatutumii tishu.
Kweli. Yaani ukweli by the way Mombasa mzima watumiangi tissue.
Ah, kuna si wote, sana sana kama Waswahili, Waislamu, yani mtu kama ni Muislamu.
Mhm. Mhm.
Hizi tishu utatumia, lakini lazima pia utumie na maji. Kwa hivyo kuna venye mtu venye amezoea.
Ni kweli.
Si wote wenye hawatumii tishu.
Oh. Mm.
Kama mimi tayari nasema situmii tishu. Sababu ushazoea kienda kujisaidia naenda na maji.
Mhm. Maji baridi.
Sasa hata nikichukua tishu itaharibika bure.
Mm. Kweli.
Lakini kuna mwingine amezoea tumia tishu tena tumia na maji.
Mm.
Na mwingine yeye amezoea tishu tayari.
Halo. Naeleweka by the way. So watu wangu wa maji by the way.
Umeelewa?
Kaza ina maji bado.
Inaweza kusafisha zaidi. Atende sana. So hebu nikuulize, nini ilifanya ukategana na mume wako? Na so depression imekuwa aje? Hii maisha uko na depression imekuwa aje?
Mimi chenye kilifanya nikatengana naye ni kwamba yani nilikuja gundua kama na mwanamke mwingine.
Ako na mwanamke.
Sasa ile kumuuliza uliza, akaniambia kwanza wewe una maswali mengi, wewe baki hapa. Akaondoka kwanza akaniachia hiyo nyumba. Nyumba ataka si alienda na akawa harudi.
Miezi kaa ngapi?
Sasa hata kama ni siku mbili, wewe utakula nini na una watoto?
Ni ukweli by the way. Alikuwa anakuridhisha though?
Sasa akija pengine hata kuacha hata pesa. So ajua mtu akiwa na mchipuko hata hajali mwe wa nyumbani.
Ajali.
Sasa mimi nikaamua niondoke na watoto wangu.
Mkaondoka. Watoto 6.
Na watoto sita, lakini wale wengine ni wakubwa wawili.
Shika, wewe ni mwanamke bomba. Haya, so nini tumebakisha?
Ulikuwa on the process ya kuongea what next.
Sasa what next? Unataka nini ingine? Tumechukua sabuni, tumechukua sabuni. Ama hii sabuni ni dogo?
Sabuni mimi naona ndogo.
Ni dogo. Ah, tukufe na ushindi.
So tena nipe hii tayari. Hii si ni kubwa. Nipe hii moja tu, sitaki kusumbua. Haya.
Mimi na feel hii Pepsi na hii Pepsi, hii Pepsi itakuwa more enough. Juu watoto wawili already washatoka, acha tukufe na hii. Si ndio? Unaona aje Mado? This ama this?
Nini?
Just choose. This one. Okay, let's go.
Bado amekwama hapo.
Haya, let's go.
Kuna hiyo muhimu.
Ah, nini ingine umebakisha?
Nimebakisha huo mchele hapa.
Mchele. Wewe tupime mchele. Sasa nikupimia mchele.
Uko kule kwa sima.
Hai. Nataka mchele. So nataka unipimie mchele.
Gani?
Ah, unakulanga mchele gani?
Kwani mchele gani na gani? Hebu niambie dada.
Hapa kuna pishori, naona kuna handshake, kuna Srima Al-Ahmad.
Kuna handshake tena, handshake biriani.
Hello. So,
Kilo ngapi?
nipimie hii mchele. Hii si kuangi ugali ukipika, si ndio?
Ni gani ishikani sana kupika?
Nataka vipi?
Inategemea mwenye anapika.
Kilo ngapi?
Sasa tuna upimo tuangalie sana kilo ngapi. Unapima pa kilo ni?
Sinaanza moja, kilo moja. Sasa nataka hapa niweke kilo ngapi nakuuliza?
Ka kilo 3.
Sasa hivyo ndo nafaa uniambie.
Ah, wacha hizo. We control. Ehe.
Siwezi haya sawa.
Control.
Huo ndio waitwaje mrembo?
Gold.
Ha?
Gold, gold.
Wataka yenye unajua ulikula,
Sikusoma.
Najiita
Sikuenda shule mimi.
si ndio? Nataka yenye ushaikula.
Basmati.
Mimi nakuuliza nimekuuliza waitwaje tu.
Biriani, pishori. Ndio hiyo hapo.
Ama sasa wewe si wote unaoona ukaona tu wanajua kusoma makaratasi.
So niweke ama ni vipi?
Azin anataka nini? Tunafaa muulize anataka gani?
Anataka jina tu.
Jina.
Wataka gani? Kuna hii pishori.
Nimekuuliza swali hujanijibu ni gani? Yaani
Hii inaitwa gold.
Hii ni dhahabu.
Basmati. Basmati.
Hii ni dhahabu. Alafu mimi udili na madhahabu.
haya we.
Hii ni dhahabu.
Kwa hivyo mimi nataka
Oh, hii ni bismati. Ni bismati.
Basmati.
Basmati. Sasa unaita basmati. Sasa mimi nitaka bismati. Ai, unajua kutoka asubuhi nimekosana na watu kwa Kiswahili mara ngapi? Mara kama 6.
Ulianza na ule wa ujitegemee.
Jitegemee. Si jitegemee. Ni usiegemee.
Ah, usiegemee.
Alijawashwa na vipi? Liko off.
Cha kuja awashe. Yeah, so acha nimuondoke tu kidogo. Awashe. So my guys, by the way, niko hapa nilikuwa napima bishori, mchele, basmati.
Basmati.
Niangalie kama itatosha hii shopping yangu ya leo. Niko hapa hivi niangalie kama hasa najua kufanya shopping. Unga, mchele, sukari, majani.
Sabuni.
Sasa na sabuni. Sasa niangalie, hebu niambieni kwa comment section inaweza kuwa nimelack nini? Because I'm trying ile
Sawa.
Na kwani hii sukari itumiki na majani chai?
kweli to be so enough. Kilo 3. Aya. Aya. Aya, ni sawa. Ekelea hapa juu.
Ama tumia hii sukari itumiki na majani chai ama nakosea?
By the way, hii sukari zinatumika na majani chai.
Majani chai?
Lakini majani chai uko nayo, si ndio? Ni ngumu ukose mama. Ukose majani chai. Ni 15 bob.
Mimi naweza kupea kibarua. Ah, acha nikupee kibarua ya buy majani chai.
Haina shida.
Hello. Hi baby.
Nini?
Acha niongeleshe huyu baby.
Hata
Hi baby. Mambo.
sitamani kwangu.
Unaitwa aje?
Hata ukienda upate 7 urudi.
Zena. Zena uko poa? Unajua mimi naitwa aje?
Eh?
Unajua mimi naitwa aje? Unajua mimi naitwa nani?
Sijui.
Anko Watao.
Hmm?
Sema Anko Watao.
Angota.
Anko Watao.
Angota.
Watao. Uko class?
Tuwajalia wakati wowote.
Tu.
Class 2. Class 2 ama PP2?
Pipichu.
PP2. Pay 5. Takuwa great girl. Si ni sawa?
Mko na kalamu?
Yaani muhimu Mungu atuwekee uhai.
Tuko na?
Uko na kalamu, pen?
Tuombeane.
Kalamu ni?
Kalamu.
Kalamu ni nini? Pen. Ni unafaa ukuwe na pen.
Si unisaidie.
Ah, sina pen. Sina pen.
Haya, ngoja basi. Usichukue hii, iache hapa venye iko.
Niache hapo tu.
Iache hapa.
Aya, si nadhani tumetosha.
Bado sijamaliza. Kidogo kidogo.
Umetosha, lakini sukari naona ndogo.
Sukari dogo.
Nataka ile ya kilo 2.
Ah, hii sukari itakuweka poa.
Ah, na watoto wengi.
Ikiisha nipigie simu.
Kwa sukari 300.
Sasa unajua sasa si wewe, leo nimekuwa na watu kama 7.
Oh.
Sasa wewe ni wa 7.
Ah.
Sasa tunasema hivyo juu ya sina hiyo pesa, bali nasema hivyo juu ya budget pia.
Kuna wakesho.
Kuna wa kesho, kesho kutwa na mimi pia.
Alafu bado tunapiga hesabu ya kurudi.
Ah.
But sasa unafaa tu kuwa appreciative juu
Haya, kiasi.
Sawa.
umepata, si watu wengi wanapata.
Kweli.
Umeshikia hiyo chombo by the way, umeshikia hiyo njia.
Gani?
Yeye tumekuja na usiku.
Ah, bro, mimi ni mwenyeji hapo.
Ah, huyu si ni wa huku.
Shike njia. Venye coast kila njia iko na nini? Iko na rangi ya white pia. Kila njia inafanana na nyingine.
Hello. Kweli. So mama, appreciate. Umesikia aje tumekuwa na wewe leo?
Nimesikia happy kama wazungu. Kwa hivyo nasikia vizuri. Mungu awabariki nyote.
Unajua hii pesa imetoka wapi?
Sijui
Unajua sisi tunajulikana kama forex trading Kenya. Sasa mimi ni forex trader.
ndo nini sasa? Ndo nini?
Forex, naweza kuambia, hebu mwambie forex ni nini?
Forex ni biashara kama nyingine, like, ila tunauza vitu in digital form, kitu tunaita currencies. So ndio biashara si hufanya. Yeah.
So una exchange kama ni sukari, hii sukari unaongoja ishuke ifike kama kitu kama 120.
120.
Alafu time imepandisha bei unaweza iuza na so mbili.
Ikirudi tena 190.
Umenielewa? So hiyo ni exchange of the market ama of currencies.
Currencies. What the?
Sawa sawa. Dola ikishuka najua naweza bafanya nini nafanya nini, sawa sawa. So nakwambia tu au wasichana wako wakigrow, wafunze tu digital marketing, waambie unaweza fanya forex ama kitu kingine different. Na mimi nipigie simu kama Moha, nitakulift up kama mama. Asante sana mama. Sawa sawa.
Haya, Mungu awabariki.
Appreciate bana nimekuwa naye leo. A night with the Aisha.
Naitwa Amina.
A night with Amina. Imekuwa so amazing by the way kupatana na wewe. Ule kupatana na watu different na watu wanataka usaidizi. Usikae nje sana.
Hata mimi nashukuru kwa kukutana na nyinyi. Mungu ametukutanisha. Unajua alikuwa hatujuani, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu amependa tukutane.
Ni kweli.
Hatujuane.
Ni kweli.
Kwa hivyo Mungu akipenda tutajuana zaidi.
Nimeona ukiniogopa ukisema mama unataka kuniiba.
Kwa sababu tumetishika sisi, twaibiwa kila wakati, watoto kila mwaka mpaka tuibiwe.
Mtoto.
Watoto wetu wanaibiwa.
Yeah.
Unaweza kulala ukute mtoto ameenda, ama hata unaweza mtoto aende. So unajua wakiwa sasa ni kama wamezoea, ni kama nyumbani. Sasa ukishtukia unatafuta mtoto na huku ni town, hujui utatafuta mtoto wapi, na ndo mtoto ameenda. Kwa hivyo lazima tushtuke tukiona watu, kwani hao wamekuja vipi?
Ni kweli.
Lazima tu yasemekana yani ukiumwa na nyoka lazima hata ukiguswa na nyasi wafanya nini?
Ukuwa na hiyo uoga. Lazima utishike.
Unashtuka.
Kwa hivyo sisi yani tumezoea yani kupitia changamoto zile ngumu ngumu.
Ni kweli. Sasa mimi nimefurahi sana kuwa na wewe. Umekaa hapo nje for how long?
Hapo nje mimi sitaki kudanganya, mimi ni mzaliwa huko pwani. Sasa mambo yangu alipokoseka mimi nilikimbilia tayari. Manake maisha yangu alipoona yamevurujika, nikachanganyikiwa, sina kunishika mkono. Wewe wenda we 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 harudi waenda we watoto wanaibiwa wewe.
Anakuja. Sawa.
We
Wewe, mama atakufanya vibaya. Aisha.
huyu aitwa Zena.
Ozena ameniambia.
Sasa nilipokimbilia tayari hapo, haya basi ndio hivyo.
Ni kweli.
Si kwamba sina kwangu, na kwangu nabangaiza, nikiona nimechoka na baridi naenda nyumbani kwangu.
No.
Sasa ni kitu ambacho kinafanya mpaka mtu anakuwa pale. Ile pesa ya renti kupatikana ni shida. Watoto wakae kwa nyumba watulie ni shida. Sasa watoto wamefunga skuli. Wakifungua skuli watakana waende skuli. Wewe ndo mama, wewe ndo baba. Huwezi kukaa mahali pamoja.
Rent pale unalipa ngapi kwani?
Mimi yangu nalipa kama 2900. Juu nalipa 2500 na nalipia stima 200 na maji 200. Sasa renti kwangu huwa nalipa 2900.
900. Nipigie simu in one week nitakulipia miezi kama 3. Si ni sawa?
Mwenyezi Mungu akubariki.
So asante sana guys, nimekuwa na good time with her. Anaitwa, mimi nimejua Zena na jina nikumbushe tena.
Mimi yangu naitwa Amina.
Amina? Amina.
Lakini nala kinyumbani. Sasa hata kwa mfano sasa kupigie simu nikusalimie uniambie basi mama acha nikutumia 50 kunywa chai. Utapata hilo, utapata lile la nyumbani kabisa.
Niambiwe ndani sana. Niambiwe ndani sana.
Utasema ah, huyu mama ni muongo. Sasa hilo basi utapata lile la nyumbani kabisa.
Ni gani hiyo? Ni gani hiyo?
Utalipata siku hiyo.
Ozo niogope.
Utalipata siku hiyo.
Ungeniambia tu wewe ni kabila gani by the way?
Mimi ni Mkamba Mgiriama.
Ah, wewe hata.
Ni huwa anaweza.
Wewe bongo. Ii, wewe ni Mkamba. Kaya, ndavya ndi sito hata.
Nitsetwa kwa neta akasioka.
Ito akasioka. Oh, nita Muhanyi. Kage nimete musi nita Munyao. Yeah. Iye.
Twe kogwito teta munao.
Munyao. Umete Mukamani ba?
Nyeno tetwe va Mathiakani.
Matiakani, imasakwa na ekitwi.
Mathiakani no baguve. Ona gune kwa asa.
Imakueni.
Wakai. Nje ya Nairobi hata ni karibu Mariakani. Ushasikia mahali kunaitwa Mariakani?
Najua Mariakani. Mimi nimetoka Mwatate. Hapo Voi, hapo Voi.
Sasa huko ni mbali. Mariakani si ni nje ya Nairobi tu.
Yeah.
Na hata ufiki hata Voi. Ni karibu tu kama hapa na hapo ni 150.
Oh.
Sasa si mbali.
Hii ni poa. Nimesikia poa sana kuwa nawe mama. Asante. Mukamba. Yeah, so thank you. It has been a wrap. I love you as moms and dads. Nimekuwa nikiimpact life huyu mama. Hatimaye kesho atanikumbuka. Thank you. Say bye bye.
Bye.
Hello, say bye bye.
Hey, bye guys, and it's been amazing. And thanks all.
Sure. Zaina, say bye bye, girl.
Eh?
Say bye bye.
Bye bye.
Say bye bye.
Bye bye.
Hello. Yeah, so we love you, by the way. Let's pay. We go out. Yeah, yo, so guys, I'm back over here. And I can say it has been a wrap. Sasa tumemaliza hivyo, una feel aje, unasikia aje?
Nasikia raha sana. Nasikia raha maanake Mungu ametukutanisha na ameleta baraka. Kwa hivyo nashukuru.
Ni kweli.
Nashukuru kabisa, Mwenyezi Mungu abariki.
Imekuwa your day.
Leo na
Umespend like kitu kama 2500. Si pesa mingi, but ni at least it's a boost.
hata kama si pesa nyingi, hata kama ni shilingi 5, lakini kutoa ni moyo jamani.
Ni kweli.
Kwani ni wangapi wenye pesa na watu na magari zao lakini hawana moyo?
Lakini hawana moyo.
Kwanza akikuona anaanza kukufu, yani yeye badala, yani kwanza sisi hawa watu wenye magari anakwambia wewe una miguu, una mikono, una akili, una nini.
Enda ufanye kazi.
Yani yeye anashindwa, yani hajui shida kwa sababu yeye hajui shida, yani hajui shida na hana haja ya kujua shida mwenzake.
Kweli.
Sasa ana kila sababu ya kuwa wewe akuweke dosari. Ni kwani huwezi kufanya kazi? Tuwaweza kufanya kazi, lakini sasa vile watu wengi wametuona pale hawatuamini, nasema hawa mama hawawezi kazi nini. Si kwamba hatuwezi kazi, hatuna, huna mtu wa kukuunga mkono. Sasa hii niende nifungue biashara ya kuuza viazi karai, nitaitegemea hiyo.
Kweli.
Nikiuza viazi karai jioni nataka nikule, asubuhi watoto wakule na waende skuli. Hiyo pesa haitoshi. Sasa nataka niwe nikiuza kama vile na mtu ambaye wakunishika, yani aniunge mkono kipindi ile biashara ienuke enuke.
Si kwamba hatuwezi kazi, lakini tunaweza kazi, lakini ile supporter.
Lakini uwezo sasa, hiyo uwezo haiko, nataka support.
Si ndio? Lakini hawa watu hawajui, hawezi kusupport mwenzake, ni yeye na kumwambia mwenzake maneno mabaya, kwani yeye hana mikono, hana macho, hana akili? Kweli tunazo akili, lakini ile tunaishiwa na maarifa kwa sababu huna supporter na huna mtu wa kukunga mkono, unabaki ni wewe.
Kweli.
Wakati mwingine unachanganyikiwa, unabidi uache mimi nilale, kwa sababu hata kiendelea kuwaza inatoka hivyo hivyo.
Utafanya nini?
Kwa sababu utapata wengine anajirusha baharini, wengine wanaenda wapi. Lakini wewe sasa, kama mimi mzazi nikiangalia watoto wangu nasema Mungu nipe nguvu, nikajirushe baharini wanangu watafanyaje?
Kweli.
Afadhali mimi nipambane na haya maisha, lakini hawa watoto wajue wana mama.
Wana mama.
Hata kama atahangaika huko, lakini wajua mamake yuko wapi.
Kweli nako wai.
Mamangu yuenda tayari kwa mama. Kwa sababu ni wengi tunaona kwa huku na hawana mama zao. Wana hapa hata hapa iweza kulala na asubuhi kafika.
Kweli.
Na sasa huwezi jua huku watu wabaya ni wengi, mpaka watoto wa kiume wanafanywa vibaya.
Wanajanajisiwa.
Yeah.
Mbone kama
Mtoto wa mwisho ana mwaka mmoja bado
Mwaka moja. Kaenda kwa.
Taenda vyema.
Shukran.